Na kuna maumivu ambayo hayajui moyo yanafundisha. Nilidhani upendo ungetosha, nidhani uaminifu jengwa na kujitoa, lakini baada ya yote nilibaki na somo. Nilikupata ukiwa umevunjika moyo sana, nikakushika mkono wako nikasema usiogope, sasa ulibeba maumivu makali ya jana. Nikafanya kwa mjigo wangu pia, nilikupenda bila masharti kabisa, nikakukubali jinsi ulivyokuwa kweli, hata mtoto wako nikampenda, nikamuona kama damu yangu. Ndoto yangu kuwa moja tu, siku moja niite mi baba. Sikuwahi kuona tofauti yoyote, niliona familia ndani yako, lakini pole pole nikaanza kuona moyo wako ulikuwa mbali sana. Nikabaki nikiuliza nafsi yangu, mapenzi haya yanaelekea wapi? Nilinyamaza mara nyingi mpenzi, nikaita uvumilivu upendo, lakini moyo ulijaa maswali, majibu hayakuwahi kufika kwangu. Baada ya yote nilibaki na maumivu moyoni. Baada ya yote nilibaki nikijijenga upya, nilikupa moyo nikabaki mikono mitupu mimi, lakini leo najua wazi amani yangu ina thamani zaidi. Na nilijifunza kuwa kusaidia mtu hakumaanishi mtatembea mama mpaka mwisho kabisa. Nilijifunza kuwa kusamehe makosa hakumaanishi kurudia makosa yake. Niliona ishara nilizopuzia kabla, nikazita matumaini ya bure, nikafikiri muda utaponya kidonda, lakini muda ulifunua ukweli. Leo sitembei na chuki wala sitafuti kulipiza ubaya, nimechagua kuendelea na safari. Maisha yaishi kwa mtu mmoja. Machozi yalinijenga mimi, hayakunivunja hata kidogo. Makovu yalinifundisha njia, hayakunizuia kuishi tena mengi. Baada ya yote nilibaki na maumivu moyoni. Baada ya yote nilibaki nikijijenga upya, nilikupa moyo nikabaki mikono mitupu mimi, lakini leo najua wazi amani yangu ina thamani zaidi. Kama nilikukosea wewe, Mungu wangu anisamehe mimi. Kama ulinikosea mimi, kusamehe wewe pia, maana mwisho wa siku hukumu si yangu, kila mmoja atavuna alichopanda hapa dunia. Baada ya yote nilibaki na maumivu moyoni. Baada ya yote nilibaki nikijijenga upya, nilikupa moyo nikabaki mikono mitupu mimi, lakini leo najua wazi amani yangu ina thamani zaidi. Baada ya yote thamani yangu, baada ya yote kurasa mpya. Maisha yamenifundisha kwamba si kila nayokuja maisha yamekuja kubaki. Wengine huja kukufundisha tu, wengine huja kukujenga vizuri, na wengine huja kukuonyesha thamani. Baada yote sina chuki, sina kisa, si chochote moyoni. Ninajua thamani yangu, ninamwachia Mungu yaliyobaki. This is LarryGee.